Lissu baada ya kulitoa gari yake Dodoma, wananchi walileta wazo kwamba sisi tunahitaji tukuchangie gari kwa ajili ya kufanyia kazi, na ile gari watu wengi sana walitoa maoni kwamba libaki makumbusho. Lissu akaheshimu kauli ya watu, kauli ya wananchi, lakini pia mashirika mbalimbali NGO zilitoa hayo mawazo. Kwa Lissu akakubali. Baada ya kukubali ndipo watu wakaanza kufanya michango mbalimbali, na Mheshimiwa Lissu nadhani kila muda alikuwa anatoa update kwa ajili ya amefikia wapi, wamechanga shingapi. Kwa mara ya mwisho nimeiona update ya Lissu akiwa ameitoa zimechangwa karibu milioni 100 kama sikosei na 8 hivi. Kwa hiyo hizo fedha zimechangwa na watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, wafanyabiashara, vyama mbalimbali, mainjio. Kwa aliomba msaada kwa Watanzania walio ndani na nje ya Tanzania na hata wale ambao sio Watanzania lakini ni marafiki zake. Sasa hii kauli ya juzi kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya harambee hadharani kwa ajili ya kumchangia Lissu, mimi nadhani kwa hiyo mwandishi wa habari unajua misimamo ya Lissu ikoje, na hakuchagua kwamba watu fulani wasimchangie. Ni Watanzania wote bila kujali vyama vyao, bila kujali taasisi zao. Kwa hiyo kuchanga kwao kutokana na ule tu mchango, Mheshimiwa Lissu amewapongeza kwamba nashukuru kwa ajili ya mchango ambao walikuwa wameuchanga. Na naamini Chama cha Mapinduzi wameona jitihada kubwa ambazo Lissu amezichukua juu ya kutetea rasilimali za nchi yetu. Kwanza la kwanza alisimama kidete, ndiye aliyesimama kidete pekee kwa ajili ya kulizungumza swala la bandari wakati linauzwa wakishirikiana na akina Mwabukusi. Lakini la pili amesimama kidete kwa ajili ya kutetea wa Masai kuhamishwa kutoka Loliondo na kuuzwa ile misitu ya Loliondo pamoja na maeneo mengine. Lakini la tatu ni kuuzwa rasilimali nyingi sana za nchi hii, ikiwemo kiwanja cha ndege cha Kia. Kwa Lissu pekee ndo amesimama kwa ajili ya kutetea rasilimali hizo. Ninadhani wana CCM, ingawa hili jambo linafanywa na rais ambaye ni Samia, lakini wana CCM wengi hawapendezwi na haya ambayo Mama Samia anayafanya, na ndio maana wakaamua hata pia kumchangia gari ili aendelee kusurvive kuenda kila mahali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawaambia Watanzania haya yanayoendelea kwenye nchi yao. Kwa watu wengi wanaweza kuchukulia tofauti kwamba labda anachangiwa kwa ajili ya jambo fulani au jambo fulani. Hii sio siasa. Watu wa CCM wameona jitihada kubwa ambazo Lissu anazichukulia na anaitetea nchi yetu na anatetea rasilimali zetu, na ndio maana wameamua kuchangia hadharani. Sio chama pekee kimetoa, lakini ni wanachama ambao wameona jitihada ya Lissu anazozifanya katika kutetea rasilimali zetu. Nadhani kwa kifupi ni hayo. Sasa kama kuna jambo lolote linazungumzwa nje na hapo, hilo linakuwa la kwake huyo anayozungumza. Kwa sababu kama mtu umeenda kanisani, umetoa fedha ya mchango wa jengo na ukatangaza mbele ya kanisa au mchango ni wa jengo, na kanisa likapiga makofi likakupongeza, mmetawanyika nje, unafika nje unaanza kusema zile fedha nimetoa kwa sababu lile kanisa ni watu maskini sijui nini. Sasa hilo linakuwa la kwako, lakini ajenda ya kutoa zile fedha imeshajulikana kwamba wewe umechangia kanisa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa hayo mengine ya nje nadhani hayawezi kufanyiwa kazi, na ndio maana Mheshimiwa Lissu ameshukuru kwamba nimeona payslip mmeingiza fedha na washukuru, asanteni Kwa ajili ya lengo ambalo lilikuwepo na michango ambayo inaendelea. Kama wameingiza fedha kwenye akaunti ambayo yeye alitengeneza kwa ajili ya kununua gari jipya, basi hayo mawazo yao nadhani yataenda kufia kwenda kununua gari ambalo lengo ambalo limelengwa kwenye ile akaunti. Ingekuwa labda tofauti na lengo lile ambalo linaenda kufanyiwa hizo fedha, nadhani wangetumia njia nyingine, wasingeingiza kwenye akaunti ambayo ni kwa ajili ya kununua gari ambayo kila mwananchi anatumbukiza mchango wake. Na nawaomba wananchi kwamba tuendelee kumchangia Lissu ili aweze kupata gari nyingine. Mimi ni sehemu ya msafara wa Tundu Lissu. Tuna magari mapya na hamjawahi kusikia kwamba kuna msafara gari imekwama mahali labda ni mbovu hata siku moja. Kuna gari ambalo anatumia Tundu Lissu, kuna gari ambalo tunatumia sisi kama walinzi, baadhi yetu tunalitumia hilo gari, kuna gari la waandishi wa habari. Sasa hizo taarifa zingine za Peter Msigwa asemeje sasa, yuko CCM. Na mimi hizo sipendi sana kuzisemea hizo kwa sababu Msigwa sio mwanachama wa Chadema. Sasa akianza kusemea mambo ya ndani ya chama wala yamuhusu. Labda chama chenyewe kingelalamika kwamba Mheshimiwa Lissu labda yuko hivi. Lakini mimi ni sehemu ya ule msafara. Hayo mambo aliyokuwa anasema Msigwa ni wote. Unajua kwenye vita kuna vita vya chini, kuna vita vya anga, kuna vita vya aina hii. Kwa hiyo huwezi ukaenda vitani alafu kaanza kusema mwenzangu mimi natembea chini, alafu kwa nini mwenzangu anatembea kwa chopa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. CCM hawezi kutupangia sisi cha kufanya, kwamba tufanye siasa ambazo wao wanazitaka. Lakini ninachoamini ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe anatumia chopa na ana ratiba yake kwa chopa. Kuna wakati mwingine ile chopa inawabeba wote wawili kwa ajili ya kujumuika pamoja kufanya mkutano wa pamoja. Kwa mfano, kuna kipindi tulikuwa Singida, tukajumuika na Mbowe na Arusha, wakaanza kutumia chopa wote kwa pamoja, mikutano kama 10 hivi walitumia wote kwa pamoja kwa ile chopa. Kwa sio kwamba ni chopa ambayo ina ukiritimba kwamba ile chopa ni ya mwenyekiti tu, hapana. Inapotokea wanatumia pamoja. Mbona hawasemi kwamba kuna muda fulani wanakuwa pamoja wanaenda kufanya mikutano? Lakini swala la mbinu za kivita ambayo wanaitumia Chadema isiwe ni ajenda ya kuweza kusema kwamba mwenyekiti, makamu mwenyekiti anafanyiwa hivi. Ni kwa jinsi ninavyomfahamu makamu mwenyekiti ni ndugu yangu. Achana kwamba mimi ni mlinzi wake, lakini ni rafiki yangu. CCM watasubiri sana Lissu akimtegemea. Na niwaaminishe wananchi, Lissu hajawahi kuingia tamaa ya aina yoyote juu ya fedha au kitu kingine chochote. Zaidi zaidi kilichomjaa moyoni mwake ni kutetea wananchi, ni kutetea rasilimali za nchi, ni kutetea haki za binadamu. Haki za binadamu, kutetea haki za binadamu ndicho kilichomjaa ndani ya moyo wake Tundu Lissu. Kwa hiyo CCM wakitegemea kwamba labda wamechanga hizo fedha wamempa, hawajampa kama michango mingine kwa watu wengine, wamempa ili waweze kumvuta, watasubiri sana. Kwanza sasa wangekuwa wanatamani kwamba wamvute, wangemlipa stahiki zake. Lissu anadai stahiki za kisheria kabisa. Yeye Lissu ametibiwa kwa muda wote huo, lakini hawajamlipa. Nadhani hilo wangejikita kumlipa, labda hapo ndo angeanzia hapo. Na ndio maana kuna kipindi alitoa kauli akasema, mimi nimeletewa fedha na Abduli kwamba nihonge. Alikataa. Akasema kama unataka nilipe stahiki zangu za kisheria, yani hizo fedha zigeuzwe kama nalipwa stahiki zangu za nini za kisheria kwa utaratibu wa malipo halali ya matibabu. Kwa unaweza kumjua sasa Lissu kwamba Lissu yukoje. Sio kitu kidogo kama wewe wamekuletea fedha unakataa, alafu useme kwamba eti wamechanga milioni 5 eti ndio ya kumshawishi kwenda CCM, jambo ambalo haliwezekani. Na sio kusubiri tu, yani watasubiri sana. Na hicho kitu hakipo. Lengo la Lissu ni kung'oa Chama cha Mapinduzi. Yaani pale ambapo Chama cha Mapinduzi kitaondoka madarakani, ndipo hapo Lissu nia yake Kiu yake itakuwa imetimia, ndoto yake itakuwa imetimia, lakini si vinginevyo kwamba watamhonga au watafanyaje. Ninachoamini ni kwamba hicho kitu hakipo na hakiwezekani, na Watanzania wawe na imani na Mheshimiwa Lissu na haitatokea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.